Hezron Kimari, KTN News, Voi.
Na kando na hayo, Wizara ya Masuala ya Nje na serikali ya taifa la India wameandaa siku ya kusherehekea miaka 53 ya taifa la India kupata uhuru, huku jamii ya Wahindi nchini ikitaka serikali kushusha gharama ya maisha iliyokwenda juu ambayo imeathiri biashara na kuwapelekea wawekezaji wengi kuhamia mataifa jirani ya Uganda na Tanzania. Jamii ya Wahindi pia inasema iko tayari kujihusisha na kuchaguliwa na kutoa nafasi zaidi za uongozi nchini.
First panel elder, Mr. Manisha Ghai, distinguished ladies and gentlemen. Good morning. I'm just going to tell you that this conference is going to bring some nation and harmonization of economic, social,
Kenya has given us a lot of opportunities, lot of challenges, and the Asian community has never stopped taking those challenges. And because of that, you see the whole social structure today, of support structure of the community. Everywhere you go, you'll see an Asian organization.
First of all, congratulations to Kenya and Kenyans to accept the Indian origin people as 44 tribe. And we had a very good bilateral relation between India and Kenya. Kenya is the younger sister of India by 16 years from colonial regime. And today, Kenya being the leader in Africa in all the aspects, the geopolitical landscape, the development in agriculture, ICT, health, hospitality, we have to learn each other a lot.
This is the time we want to come into politics, we do business together, we join government together and we prosper. What our aim is to bring more investment. While appointing more Asians, we are bringing more and more investment to the country from the part of the world.
Na kamati ya usalama katika kaunti ya Kajiado.